Asifiwe mpendwa, jina la Bwana wetu Yesu Kristo libarikiwe. Ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, na tumaini ya kwamba umzima wa afya na neema ya Kristo iko pamoja nawe popote pale ulipo. Leo ningetamani kuzungumza na wewe kwa habari ya Yesu hajatuokoa kwa sababu tubaki tunaitwa majina ya kiutumishi, ama Yesu hajatuokoa ili tubaki tunaitwa majina ya Kikristo, ama Yesu hajatuokoa ili tusubiri kwenda mbinguni. Hapana. Bwana Yesu asifiwe. Ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ni leo ninakujia na title ambayo inasema kwamba Roho Mtakatifu sio mlemavu. Roho Mtakatifu sio mlemavu. Roho Mtakatifu ni full coverage. Narudia tena, Roho Mtakatifu sio mlemavu, bali Roho Mtakatifu ni full coverage. Ni akiingia ndani ya mtu analeta huduma zenye kujitosheleza. Hahitaji kusaidiwa na mtu. Mwenyewe anaweza akakuongoza, anaweza akakupa uwezo wa kufanya ambacho ulichotakiwa kufanya. Ni wewe tu kufanya improvement ya mahusiano yako wewe na yeye. Wazazi kaeni tayari, siku za usoni nitaleta title ya kushauri wazazi haswa Marekani huku tulipokuja. Ninashangaa sana klipu kama hizi alafu mnakaa mshei. Nyie mmelogwa na nani? Mmelogwa na nani? Yaani mmelogwa na nani? Klipu kama hizi hamshei. Sijui mnakaa yani mnasikiliza sikiliza vinini. Nitatoa klipu ya wazazi. Nimejaribu kufuatilia history ya Marekani na mashuleni, shule zimefunguliwa na hatutawazuia kufanya ambavyo wanataka kufanya, lakini tuna uwezo wa kujizuia upande wetu. Niliongea tangu miezi kadhaa imepita huko nyuma, nikasema kwamba hatutaweza kuzuia mashule ya Marekani kuto kufundisha ugei ama ulesbian, lakini tuna uwezo wa kuwazuia watoto wetu na ndugu zetu wasiwe kama wao. Na nitatoa hiyo title hivi karibuni, leo ama kesho nikiwa na muda. Lakini leo ninachotaka kuzungumzia ni Roho Mtakatifu ni full coverage. Unajua kuna watu ambao wanamfanya Roho Mtakatifu kuwa mlemavu, kana kwamba kuna baadhi ya vitu ambavyo sio Roho anafanya. Na kuna andiko moja ambalo mnakaa mnadanganyana nalo kwamba mtu wa rohoni ni mtu asiyetambuliwa. Wala nianze kwanza kujua Roho Mtakatifu ni nani ama Roho Mtakatifu ni nini. Roho Mtakatifu ni nguvu za Mungu. Roho Mtakatifu ni nguvu za Mungu zinazokaa ndani ya mtu ili kumwezesha kuzitenda kazi zake mwenyewe. Narudia tena, Roho Mtakatifu ni nguvu ya Mungu ndani ya mtu inayomwezesha kufanya kazi zote za Mungu. Kwa lugha nyepesi, Roho Mtakatifu ni tabia toka Mungu. Ni tabia za Mungu ambazo zinakuja zinakaa ndani ya mtu, ambazo mtu mwingine yeyote akimwona mtu aliye na tabia hizo ataikiri haki ya Mungu, atakiri kwamba yule ni Mungu.
Ndiyo maana aliwaambia mitume, msitoki hapa Yerusalemu mpaka mtakapozipokea hizo. Ikumbukwe kwamba wanafunzi, kila mtu alikuwa na ukoo wake, kila mtu alikuwa na maisha yake. Kuna akina Petro alikuwa wazeloti, watu wa kukatana na mapanga. Ndio maana alitakiwa Roho Mtakatifu aje ili akiwa ndani yao ameze zile tabia zao za asili, ili wabaki kuwa watu ambao watatenda tu yale ambayo Mungu alikuwa anataka wayatende. Ndio maana ukiokoka, ukipokea Roho Mtakatifu lazima akubadilishe. Roho Mtakatifu akupi kutenda ambacho unataka kutenda, bali Roho Mtakatifu anakupa kutenda ulichotakiwa kutenda. Unajua kuna mapenzi yetu na kuna mapenzi ya Mungu. Kuna ambayo sisi tunataka kutenda na kuna ambayo Mungu anataka kutenda. Sasa hivi ni saa 3 ya asubuhi. Kuna klipu ambayo nilirekodi saa 9. Kuanzia saa 5 nilikuwa kwenye kipindi kingine. Miili yetu sisi inapenda kulala. Miili yetu sisi ingependa tuwe mahali tunachezea simu na kufanya vitu vingine. Lakini kwa sababu tunaye Roho Mtakatifu, hatuachii muda wa kufanya tunayoyataka, bali yale ambayo yeye anataka. Ndio maana sasa hivi saa 9 nilitoa klipu moja na masaa kama 3, na baadaye sasa hivi saa 3 hii ya asubuhi natoa klipu nyingine. Ni kwa sababu mimi ni mfungwa wa Injili. Ndio maana Mtume Paulo alisema, tena nimewekewa sharti na ole wangu nisipoihubiri Injili. Kwa hiyo nataka niongee kazi ya Roho Mtakatifu ndani yetu ni kutuwezesha kufanya tulichotakiwa kufanya, wala sio kufanya tunachotaka kufanya. Mara nyingi ukiyafanya mapenzi yako unakuwa unaenda against matakwa ya Mungu, unakuwa unakwenda kinyume na mapenzi ya Mungu. Sasa kuna watu ambao wanasubutu kutenganisha huduma 5 ambazo zimeandikwa katika Efeso sura yake ya 4 na mstari wa 11. Ngoja nisome moja kwa moja hapa. Kitabu cha Waefeso sura yake ya 4 na mstari wake wa 11 na kuendelea. Biblia inasema, naye alitoa wengine kuwa mitume na wengine kuwa manabii na wengine kuwa wainjilisti na wengine kuwa wachungaji na walimu. Kwa kusoma hili andiko, kuna watu wanasema vitu vyote ni tofauti. Labda tu nikuulize swali mwenzangu na mimi ambao unasema huyu hana huduma ya hivi. Ninataka nikwambie Mungu anajitosheleza. Yaani ukisema umempokea Mungu, umepokea vyote ambavyo ameleta. Na ndio maana nikuulize hivi. Yesu alikuwa na huduma gani kati ya hizi 5 hapa? Mlikuwa mnamuita nani? Nabii, mwalimu, mtume, mwinjilisti ama mchungaji? Yesu ni nani? Alikuwa anabeba huduma gani hapa? Okay. Kwa sababu unachokiita huduma ni kazi ambayo unafanya. Ndio maana leo mimi naweza nikahubiri Injili, kesho nikafundisha, na kesho kutwa nikatoa unabii. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ni fulo. Alimadamu ni mapenzi ya Mungu. Alimadamu ni utashi wa Mungu wewe kuyafanya mapenzi yake, na kuhakikishia ukimpokea Mungu umepokea vyote. Yaani utakapofungua moyo wako kumpokea Mungu utakuwa umepokea vyote. Ninachotaka ufahamu ni hiki, ya kwamba sisi tuna utofauti na waliopita kwa sababu ya kiwango cha kumtafuta Mungu. Unajua kila kitu kipo kwenye viwango. Huwezi ukatarajia umtafute Mungu kwa wiki mara moja alafu Mungu akubebe kwa neema kubwa. Hapana. Mungu pia anaangalia taabu yako. Unajitaabisha kwa nini? Ndio maana wanawake wajawazito wanapotaka kujifungua wanakuwa kila mara wakienda kwenye vyumba vya maombi, uwaga hawachelewi kwa sababu wana kitu wanatafuta.
Ndio maana Paulo amesema takeni huduma zilizo kubwa. Tutake, si kana kwamba zinakuja tu, hizo zinatakwa. Mungu anaweza akamtumia mtu yeyote kwa wakati wowote, kwa huduma yoyote. Kwa hiyo kujifunga kusema hii hapa sio huduma yangu, wewe una udhaifu na Mungu unayemtumikia. Mimi nawahakikishia, kwa sababu kwa asili hakuna mwanadamu ambaye ni mpole, ila tunakuwa wapole inasababishwa na mazingira tu. Kwa asili hakuna mwanadamu ambaye aweze akaongea kwa sauti ya juu. Ndio maana ukitaka kujua hivyo, mkanyage uone. Yaani mtafute mtu kwenye kijiji chako ambaye unajua ni mpole kabisa, nenda umkanyage, usikie atakavyokufanya ama sikia atakavyokuambia. Kwa nini watu tunaongea? Ni kwa sababu tunataka kuokoa kizazi, na dunia iliumbwa kwa kuongea. Dunia ilipotea kwa kuongea. Dunia itaokolewa kwa kuongea. Na ndio maana nakuwa mara nyingi sana nikiwaambia nyie wazee watumwachie Mungu kwamba mna shida. Mungu hajakutaka umwachie chochote. Zaidi ya yote, Mungu angetaka akutumie wewe ili kufanikisha chochote. Bwana Yesu wa mbinguni asifiwe. Mimi ninachotaka ufahamu ni hiki, ya kwamba Roho Mtakatifu ni full coverage. Akija ndani yako mzima mzima, ukimpokea mzima mzima Roho Mtakatifu, utakuwa umepokea kila kitu. Ngoja nikwambie, kuna wakati unaweza usione. Ndio maana ukisoma kitabu cha Wafalme wa Pili sura yake ya 4, wakati yule mwanamke mtoto wake anakufa, alimwendea Elisha milimani. Elisha akasema Mungu amenificha. Ina maana kwamba Mungu anaweza akakutaka leo akakutumia kama nabii. Anaweza akataka leo akakutumia kama mwinjilisti. Anaweza akataka leo akakutumia kama mchungaji. Anaweza akakutumia kuwa vyovyote, kwa sababu wewe ni chombo chake. Chombo akichagui namna gani ya kutumiwa. Tunajilimiti wenyewe kwa sababu ya vitu vya ajabu ajabu tu. Yaani tunajilimiti wenyewe kwa sababu ya hofu zimoja za ajabu ajabu. Eti kwa sababu hujaota ndoto unabeba kafimbo, kwa hiyo wewe sio mchungaji. Nataka nikwambie Roho Mtakatifu, ndio maana anasema Mungu ni yote ndani ya yote na katika yote. Ukisikia yote ni yote. Yesu wa mbinguni asifiwe sana. Sasa kuna watu hamtaki kufanya vitu vingine eti kwa sababu wewe huduma yako ni kuimba kwaya, karama yako ni kuimba kwaya. Tafuta Mungu. Ukimpata Mungu umepata vyote. Mimi nakuhakikishia, mimi nakwambia, mimi najua, naelewa vizuri. Hivi vimaunabii unabii vya mchongo hivi ambavyo mnafanya siku hizi ni unabii? Eti unabii. Unabii ni nini? Hebu nikupe maana ya haraka haraka ya haya zote huduma hapa. Amesema nini hapa? Amesema okay, naye alitoa wengine kuwa mitume. Mtume ni nani? Mtume ina maana fupi tu, mtu aliyetumwa kwa ajili ya shughuli fulani. Unaweza ukatumwa uende uanzishe kanisa. Unaweza ukatumwa uende upeleke kitu mahali. Mtume ina maana ya mtu aliyetumwa. Unatumwa na nani? Ndo Mungu sasa. Haya, nabii. Nabii ni kinywa cha Mungu. Nabii ni mtu anayeona, yani ni mtu anayeoneshwa na Mungu, anayeoneshwa mambo ya watu, mambo ya mji na Mungu, ili aende ampe mtu maonyo. Mchungaji ni mtu anayechunga kusanyiko la watu. Okay, tukiongeza ni mtu anayechunga kanisa la watu waaminio Mungu. Mwinjilisti. Mwinjilisti ni mtu anayekemea watu wasifiki dhambini. Ni mtu anayeongea makosa wazi.
Mwalimu ni mtu anayefundisha watu waishi mbali na dhambi, kuwapa watu kanuni za kukaa mbali na dhambi. Sasa haya yote hapa nani haana sasa? Wewe hujawahi kufanya utume, hujawahi kwenda mahali kwenda kuhubiri, hujawahi kwenda mahali kwenda kuambia watu wanaweza wakafungua kanisa, hujawahi kufanya uinjilisti, hujawahi kutoa unabii, kumwambia mtu kwamba wewe usipoacha hiki utakutwa na hatari pale. Hujawahi kumwambia mtu. Mungu ni yote. Ndio maana tukimpokea Mungu tunapokea yote. Achana na wokovu kipande. Wokovu sio kitu kipande. Wokovu, ukipokea wokovu wote kabisa, umepokea baraka zote za Mungu. Umepokea vyote ambavyo Mungu alikutaka uwe navyo. Mimi nawahakikishia, hatuishi wokovu wa kizembe mahali, hapana. Tunatakiwa tuishi wokovu ambao watu wote wakiona watasema kwa kweli, kwa wokovu huu Mungu yuko. Mnasema Roho Mtakatifu amenifanya mimi kuwa nabii. Sema hapana. Ukipokea Roho Mtakatifu umempokea Mungu mzima ndani yako. Umempokea Yesu wote wote. Niwachanganye kidogo. Alipokwenda Yesu ndo ikabadilika hivyo, ndo ikaja kuwa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu amebeba tabia zote za Yesu. Ndio maana anasema atakuja kushuhudia, kwa atawaambia habari zake. Amezijua wapi? Nataka utoe ujinga wa kusema kwamba wewe huduma yako, yani unaacha vitu fulani vinaharibika eti kwa sababu sio huduma yako. Utakwenda kudaiwa damu za watu. Uona dhani unaotuachia tu wainjilisti ni kazi ya wainjilisti? Kwani sisi tutawafikia wote sisi? Sisi tutawafikia wote, ndio maana tunatakiwa kusaidiana kwenye kazi ya Mungu. Watu wanazidi kufa na dhambi na wewe upo unaona. Nikusii sana mpendwa, nikusii. Pambana, pambana, fanya kazi ya Mungu bado ni mchana. Fanya kazi ya Mungu bado ni mchana. Mimi sinao mengi, ni haya machache. Nataka tu nije nikushauri, ujue ukipokea wokovu unapokea Mungu mzima ndani yako. Ni sauti ya mtu aliyetoka nyikani. Tengenezeni nyikani njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Amen.